Karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Ubembe TV Media, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Hii ni Ubembe TV Media ambayo inaendelea kupeperushia habari za asubuhi, mchana na magharibi. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, tunakuomba hakikisha una subscribe na comment na kushare. Mfransa wanasema kwa jiabonner na commenter aussi na partager envie que bengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Hii ni Ubembe TV Media, karibu tukupashe.
Mapigano makali yalizuka Jumapili Julai 20 kati ya waasi wa AFC M23 na wazalendo katika eneo la Walungu, Kivu Kusini, siku moja tu baada ya kutiwa saini ya makubaliano ya amani ya awali kati ya serikali ya DRC na muungano wa AFC M23. Mapigano hayo yalitokea katika miili ya Businga, Kajambi, Muganzo yamezorotesha kabisa shughuli zote katika vijiji vya Nyangezi, Karongo. Soko la ndani la Businga ambalo kwa kawaida huwa na shughuli nyingi Jumapili limebaki kimya bila watu. Maduka yalifungwa, mitaa ilikuwa tupu na wakazi walijawa na hofu. Vurugu hizi zinakuja huku watendaji kadhaa wa mashirika ya kiraia wakiwa tayari wameeleza wasiwasi wao, wakilaani kuimarishwa kwa wanajeshi wa AFC M23 RDF katika eneo la Nyangezi. Kulingana na vyanzo vya ndani, wakaazi wa Bwenda na Muhono walazimika kukaa ndani kutokana na ukali wa mapigano hayo. Hali ya ukosefu na usalama imeingiza jamii hizi katika hali ya wasiwasi mkubwa. Hali ya usalama katika eneo la Ziwa Albert ilikuwa imetulia Jumapili Julai tarehe 20 baada ya siku mbili za mashambulizi yaliyofanywa na wanamgambo wa Zaire. Maeneo yaliyoathirika ikiwemo Sole, Namia, Inga Barriere, Lopa, Gina na viunga vya Nyamamba Ituri yameanza kurejea katika hali ya kawaida. Wakazi waliokuwa wamekimbia makazi yao wameanza kurejea na shughuli za kibiashara pamoja na usafiri kwenye njia ya kitaifa 27 vimeanza kufufuliwa taratibu. Vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakishirikiana na walinda amani wa MONUSCO wamedhibiti tena maeneo yaliyolengwa na kuanzisha kambi, jambo lililowapa wakazi uhakika wa usalama na kuwezesha kurejea makwao. Katika maeneo ya Solenamia na Muhoto ambayo pia yalikumbwa na mashambulizi ya wanamgambo wa Zaire yanayoshirikiana na kundi la CRP, vikosi vya kijeshi vimeimarishwa ili kukabiliana na vitisho na kuchochea ufufuaji wa uchumi. Licha ya uboreshaji wa kiasi, hali ya ukosefu wa usalama bado ni jambo la kutia wasiwasi. Maduka yanafunguliwa tena polepole na malori ya mizigo yameanza kusafiri kwenye barabara nambari 27. Hata hivyo, hofu bado ipo kutokana na matukio ya hivi karibuni ambapo malori mane yalishambuliwa na kuporwa mali zao za samani. Teski, mabasi na pikipiki ambazo mara nyingi huwa shabaha ya uvamizi zinaendelea na shughuli zao kwa tahadhari kali. Badala ya kujiondoa, wanamgambo wa Zaire wameendeleza mashambulizi yao huko Mabanga, mji wa uchimbaji madini iliyoko takriban kilomita 60 kutoka Bunia. Kambi la muda la jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilichomwa moto Jumamosi, muda mfupi baada ya wanajeshi kuondoka. Shambulio hili limeibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa viongozi wa eneo hilo na watetezi wa haki za binadamu ambao wameitaka serikali kuchukua hatua madhubuti na za haraka ili kuzuia upanuzi huo na kuzuia kuenea kwa mzozo katika eneo la Jungu. Ziwa Kivu limekumbwa na mkasa mwingine baada ya boti iliyobeba abiria na bidhaa kadhaa kupinduka usiku wa kuamkia Jumapili Julai 10 tarehe 20. Ajali hiyo imesababisha takribani watu wanane kutoweka na wengine 15 Kuokolewa. Boti hiyo ilikuwa ikisafiri kutoka bandarini ya Kituku Goma kuelekea Kasanyu katika eneo la Kalehe. Kwa mujibu wa kamati ya mawakili wa meli ya Kasanyu, ajali hiyo ilitokea dakika chache kabla ya boti kutia nanga. Inashukiwa kuwa doria kali inayoambatana na mawimbi makali ndiyo ilisababisha mkasa huo, ikishangaza boti hiyo. Abiria walazimika kupambana na hali mbaya ya hewa katikati ya usiku. Juhudi za kuwatafuta watu wanane waliopotea zinaendelea. Wavuvi wa kujitolea na wa kijamii wanashiriki kikamilifu katika shughuli za uokoaji, ingawa wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa rasilimali na vifaa vya kutosha. Kutokana na kuongezeka kwa ajali za ziwa katika ziwa Kivu, zikiwemo ajali tano mbaya na meli kati ya Goma na Kalehe tangu mwanzoni mwa mwaka huu, wakazi wa Kalehe wanatoa wito tena kwa serikali, wanaendelea kusubiri utekelezaji wa ahadi ya rais ya kuipatia mkoa huo boti ya kisasa na salama. Hatua hii inaweza kusaidia pakubwa kuzuia majanga haya na kufanya usafiri wa ziwani kuwa salama zaidi. Maporomoko ya ardhi yameacha takribani miili 10 iliyokufa katika eneo la uchimbaji madini la Lomera lililoko katika mji wa Luhihi, eneo la Kabare, Kivu Kusini. Tukio hili lilitokea Jumapili, Julai 20. Vyanzo vya ndani vinaripoti kuwa mfululizo wa maporomoko ya ardhi ilifunika angalau mashimo 10 ya uchimbaji madini ikiwemo migodi ya dhahabu. Shughuli za utafutaji na uokoaji zinaendelea, lakini mashuhuda wana wasiwasi kwamba idadi ya waathirika inaweza kuwa kubwa zaidi, kwani bado kuna wachimbaji kadhaa hawajulikani walipo. Ingawa chanzo kamili cha maporomoko haya ya ardhi bado hayathibitishwa, matukio kama haya mara nyingi husababishwa na mchanganyiko wa mambo kama vile mvua kubwa inayoweza kulaanisha udongo na kufanya usishikane, ukosefu wa utulivu wa kijiolojia, maeneo yenye udongo legelege au miamba isiyo imara kuongeza hatari, mazoea ya uchimbaji yasiyo salama, mbinu zisizo rasmi za uchimbaji madini mara nyingi huchangia kuzofisha udongo na kuongeza uwezekano wa maporomoko. Eneo la Lomera, kama maeneo mengine ya uchimbaji madini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huvutia wachimbaji wengi wanaotafuta riziki. Mara nyingi wachimbaji hao hufanya kazi katika mazingira hatarishi, wakihatarisha maisha yao kutokana na ukosefu wa vifaa salama na miundombinu imara. Doha, Qatar. Katika hatua muhimu inayolenga kumaliza mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Kongo na waasi wa M23 wamekubaliana kuhusu ratiba ya utekelezaji wa amani. Kilele cha makubaliano haya yanatarajiwa kuwa kutiwa saini mkataba wa amani wa kina mnamo tarehe 17 Agosti mwaka 2025 huko Doha, mji mkuu wa Qatar. Makubaliano haya yalifikiwa kufuatia kusainiwa kwa azimio la kanuni siku ya Jumamosi, Julai 19 chini ya upatanishi wa serikali ya Qatar. Azimio hili linaweka misingi ya mazungumzo rasmi yatakayoanza tarehe 8 Agosti, huku utekelezaji wa ahadi za awali ikipangwa kuanza tena tarehe 29 Julai. Akizungumzia makubaliano hayo, waziri wa mambo ya nje ya Qatar Mohamed bin Abdulaziz alisema azimio la kanuni lililosainiwa leo linafungua njia ya mazungumzo ya moja kwa moja na kuelekea amani ya kudumu inayoshughulikia mizizi ya mzozo. Katika azimio hilo, pande zote mbili zimesisitiza kujitolea kwao katika kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mikataba ya kimataifa ya Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Miongoni mwa nguzo kuu za makubaliano hayo ni kusitisha mapigano kwa kudumu. Pande zote zimekubali kusitisha uhasama wote, ikiwemo mashambulizi ardhini na angani, propaganda za chuki na za kuongeza mbele vituo vya kijeshi.
Uthibitisho na usimamizi. Mfumo wa moja wa pamoja utaanzishwa ili kuthibitisha na kusimamia utekelezaji wa usitishaji vita. Kuachiliwa kwa wafungwa. Wafungwa wanaohusiana na mzozo wataachiliwa kwa utaratibu wa kamati ya kimataifa na ya Msalaba Mwekundu. Kurejeshwa kwa wakimbizi. Urejesho wa hiari na salama na watu waliokimbia makazi yao na wakimbizi utafanyika kwa usaidizi wa shirika la Umoja wa Mataifa na kuhudumia wakimbizi. Kurejeshwa kwa mamlaka ya serikali. Mamlaka ya serikali ya DRC itarejeshwa katika maeneo yote ya nchi. Ulinzi wa raia. Pande zote zimekubaliana kulinda raia na kukemea kauli zote za chuki na ubaguzi. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, na mifumo mingine ya kikanda inaweza kusaidia katika mchakato huu wa amani inayohitajika. Licha ya matumaini yaliyotolewa na hatua hii, kuna tofauti za kimtazamo zilizoeleza kujitokeza. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasisitiza kuwa makubaliano yanajumuisha kuondoka bila masharti kwa waasi kutoka maeneo wanayoyadhibiti, kauli ambayo bado haijathibitishwa na waziwazi na upande wa waasi wa M23 ambao wanazungumzia zaidi kuhusu mifumo ya kuiwezesha serikali. Hatua hizi za Doha zinafuatia makubaliano ya awali ya amani iliyosainiwa kati ya DRC na Rwanda mwezi Juni, yakilenga pia kupunguza uhasama katika eneo hilo hilo lenye utajiri wa madini lakini likikumbwa na miongo kadhaa ya ghasia.